Sensa ni jambo muhimu sana ndugu zangu. Bila ya sensa mipango ya maendeleo hakuna. Kwa mara ya kwanza mwaka huu sensa yetu ina dodoso la makazi yetu, kwa maana ya kutambua idadi ya Watanzania wanaishi katika mazingira gani, mahitaji yao yakoje, nyumba wanazoishi zikoje, ili serikali yenu inapopanga mipango kupitia mashirika mbalimbali, miradi mbalimbali ya kujenga nyumba za kuwafikia Watanzania waweze kujua wanafanya hivyo katika namna gani na spidi gani. Watakapokuja wale ambao wanachukua taarifa za nyumba, pia muwape taarifa za ukweli ili mambo yetu ya maendeleo yaweze kupangwa vizuri. Nikuombeni sana wana Miono, sensa ndiyo maendeleo yetu, sensa ndiyo uelekeo wetu. Jitokezeni kwa wingi, jitoleeni taarifa za ukweli, na hata kwa wale wenzangu ambao tuna watoto wenye ulemavu, watoeleeni taarifa, maana wako baadhi ya watu wanaamini kwamba ukitoa taarifa za mtoto mlemavu basi ni kwamba unajidhalilisha. Hapana, Mwenyezi Mungu ndio anayekadiria juu ya riziki ya kila mmoja wetu, na Mwenyezi Mungu ndio aliyekuruzuku upate mtoto huyo